Ibrahim anasema yani ndio tumwamini ama ndio tumueleweje ama tutamwamini vipi? Kwa sababu alikuwa anasema yeye alikuja na fujo sana, akija akitaka kumshika Senior Dave, akisema Senior Dave mwisho yeye ndiye alionekana na Ofisa Njagi. Sasa Ofisa Njagi amepatikana, mbona bado yeye yuko ndani ya hii kesi? Mbona bado yuko, yani mbona bado yuko tu na mafaili, anatembea na hizi faili, hata faili ya Ofisa Charles ikipotea ataambia nani? Mbona yuatembea tembea nayo akija kwa hii kesi? Hii kesi ilianziliwa na watu wengine ambao yeye hatumjui hapa, na imeleta mambo wale ambao aliyetupatia ndio hao wamefanya haya walioyafanya. Anasema tukisikiza kwa video ya kwanza, anasema ile ya jana, anasema yule aliyebaki, yule aliyekuwa wa red, ule ambaye hakushoot, ule aliyeshoot Officer Charles, ule alikuwa kierere, ule alikuwa mpenda pesa sana huyo, asema anamthreaten mpaka Officer Ibrahim ya kwamba ataona. Unaona? Sasa tutajuajuaje? Kwa sababu si haja yake alimtaka Njagi, si Njagi ndio huyo ampatikana. Sasa si amchukue Njagi, kama ni kumtaka amchukue, alafu aache sisi tuendelee kujipanga, tujue ni ofisa yupi, tujue tutachangisha pesa vipi, tutafute ofisa yupi ambaye sisi tunaamini, kama tutaregesha huyo ofisa Roba, kama tutafanya nini, tujue tutafanyaje, kuliko yeye akija hapo ni yeye. Sijui kama mmeona yeye akiwa pale anatafuta kutupatia yule ofisa ambaye yeye anamhitaji. Tumeona alikuja akisema aliangalia kwa hiyo file akaona Ofisa Fred ndio ameandikwa kwa hiyo kesi ambayo alikuwa maanzia hiyo kesi, na akawa yomjua, akamuita. Na je, mnaona ni vizuri vile Dave ameuliza Fred maswali ama kuna watu wengine definitely, unajua watu wote hawezi kupenda kitu kimoja, kitu yani hamwezi penda kitu kimoja wote. Je, mkiangalia mnaona ilikuwa ni vyema Senior Dave kuuliza Charles nini, kuuliza Freddy, sorry, kuuliza Officer Fred aliendaga wapi akamwacha kwa shida, ama alifanya makosa kuuliza? Kwa sababu kivyangu mimi naona alifanya vizuri, kwa sababu ni maswali nilishinda nikijiuliza kila siku nikimwona Dave akiwa kwa shida hii ya hawa kinachorea, kila siku nikiona nasema jamani, Freddy alikuwa anafanya kazi vizuri, Freddy alienda wapi? Freddy alikuwa rafiki ya Dave, kwa nini alimwacha kwa shida? Alimwacha achaje hivi? Haya, Freddy si amejielezea, amesema vile ilikuwa. Tunakumbuka vizuri Chorea alivyokuwa akiulizwa na nani na Ofisa Njagi na Ofisa Charles, yani wakimuuliza uliza aseme kwenye sez yuko, alisema not kwenye sez, alikuwa anaulizwa aseme kwenye nani alikuwa, I think walikuwa wanamuuliza uliza pale. Do you know chenye alisema tu mwenyewe, hata kuulizwa kuhusu chochote kuhusu ofisa, lakini mwenyewe aliboboko Chorea akaboboka akasema nini yeye, ati nyinyi endeni huko, maofisa wengi wamekuja wakitoshea kwa mfuko wakaenda. Hata kale kenu wako kalikuwa kanajifanya kalitoshea kwa mfuko. Iweza kuwa vile mimi nikichunguza haya maneno, si mmeona message imesoma pale inasema Officer Fred alikatazwa kuendelea na hii mission na wakubwa zake. Sasa huenda ikawa hawa wakubwa maybe ni amongst wale ambao wanaendelea na hii maneno wanajuana, ndio ikabidi aonye Freddy, ama kuna vile Chorea alimchorea ule ofisa mkubwa, ndio ikawa sasa amfanye nini, amkataze Freddy kuingilia kwa hii maneno, asiendelee na hii kesi, kwa sababu Chorea alisema waofisa wako nyuma yangu wengi, big fish. Ukiangalia pia OCS huyu ambaye alitoa mtoto wa nini wa DCI Tom Kidney pia alisema nini? Kuna video nyingine hapa alikuwa asema niko na office, kuna ma DCI nini manini OCS wengi, OCPD wengi ambao wako kwa hii wanashughulika na haya mambo, wako nyuma yangu, siko peke yangu. Kila mtu ukimshika, siko peke yangu. Wale wa nini wale wa goons uliona hata Charles akiwashika unasikia siko peke yangu, siko peke yangu. Sasa hawa ambao hawako peke yao, juzi mlisikia hao wakianza kuargue before wa shoot Officer Charles walisema nini? Charles alisema mimi naona tu abort hii mission. Aya, wale wakasema nini? Ama nimpigie ule mkubwa wa Ibrahim mwenye aliwapatia, nimpigie nimwelezee kenye kinaendelea. Wajua wakustuka walisema nini? Hata ukimpigia na yeye pia ako na wakubwa wake. Unaona?
Hebu eleweni hapo vizuri hiyo, ati hata ukimpigia ako na wakubwa wake. Sasa kumaanisha hata hao wakiingia hapa wanajua kenye kinaendelea, yani wanajua wakubwa wako watatusimamia, wakubwa wako watatusimamia. Aya, sasa turudi hapa kwa DCI Fred. Kama wanataka DCI Fred aingilie kwa hii story, je, tuna uhakika gani ya kwamba pia atakavyokuwa akiendelea hawa wakubwa wengine watapiga simu waseme aendelee na hiyo kesi, aachane na hiyo kesi, ama ataachishwa kazi, ama akiendelea nayo atasuspendiwa ama atasimamishwa ama ataachishwa? Tuna uhakika gani? Ama iwe sasa baadaye baadaye akiendelea hivyo ifike mahali wamemwachisha, mara kidogo tumuone ndio huyo amekuja mbio kwa ofisi kuanza kumpiga Dave aseme ni wewe ndio umetuma hii kesi, ndio imetuma nikaachishwa kazi. Kama vile ulimsikia nini Njagi akisema kwa gari hiyo siku, akaambia Dave akiwa anamjaribu kumpatia first aid nani Officer Charles alisema nini? Wewe Dave, tangia I regret meeting you in my life. Unaona? Sasa kwa nini u regret meeting Dave in your life while you know what you are getting yourself into? Wewe ulivyojua huwezi kumlaumu Dave ukisema Dave, I regret meeting you in my life, kwa sababu you know, ulijua what you are getting yourself into. Ulijua kenye ulikuwa unajiingiza, kwa sababu ulijua hii kesi si ya mchezo. Kwa hivyo yule mwingine na mwingine mwenye atasema anakuja kuingia pale, lazima akuwe anajua anajiingiza wapi, kwa sababu si mchezo hii. Hii kitu si mchezo. Ibrahim sasa atuelewi sasa kwa nini anataka tu kuendelea kukaa hapa na Njagi amepatikana. Amuoni kama kuna something behind it. Kuna wakati Fred alikuwa anaongea, I think ilikuwa ni ile episode ya jana, Ibrahim akakatiza hiyo story, akamkatiza kidogo and then pia akamkatiza kwa kumpatia file. Wakati Fred alikuwa anataka kuelezea hii story ya ilituma mpaka aache hii kazi, akampea hizo file akasema nilikuwa napitia hizi file nikakuona jina yako hapa. Tena leo tumeona Dave amerusha maswali, amerusha maswali maswali maswali, ikabidi Fred mpaka mwisho akaelezea kile kilikuwa. Ibrahim anaangalia tu, ananyamaza tu. Unaona? Anajaribu kutaka kuingilia ndani, anajaribu. Sasa tutaamini nani, tutawacha nani? Kwa sababu huyu Ibrahim ametokea wapi hapa? Alisema anamtafuta Njagi. Si Njagi amepatikana? Sasa mbona tena anaendelea kuwa hapo? Mbona anaendelea kukaa hapo? Kwa hiyo nini, yani kuendelea kutaka kujua jua sana. Jua tu kumuita tumwambie aje kutusaidia. Sisi tulikuwa tunajua vile tunajipaga, tunajua tunamtafuta OCS DCI gani ambaye atatusaidia, ambaye tunaamini. Mbona yeye yuataka tu kututafuta yule ambaye yeye yajua, wale ambao yeye anataka yeye. Unajua guys, hapa itabidi tuombe tu Mungu. Alafu pia kitu ingine ni hivi, wakuwe tu exposed hao watu, wakuwe exposed hao watu. Mungu anaweza wa expose, mimi nakwambia hakuna kinachomshinda Mungu. Tukiomba tu, tukishikana mikono tuombe, tuambie Mungu wale ambao wako behind hii kesi ya kutaka Chorea aendelee kuumiza watu, may God expose them one by one, one by one, one by one. Aki, mtaona majibu. Awa expose tu, awa expose tu. Hata wengine watapewa matransfer waende, wengine watashikwa na kitu ambayo they will be exposed kwa njia ingine huko ambayo utaona tu yani kimemramba kingine. Si ni kama huyu nani, huyu OCS, si sahi alishikwa. Huyu alitoa mtoto wa nani wa DCI Tom nini kidney, na alikuwa anacheka Tom, anasema wewe ni mjinga, mwezi kunishika nini nini, anamcheka anamcheka anamcheka, anasema muwezi, hamuwezi kunishika, siko Kenya, siko Kenya. Alienda akifika wapi? Kwa airport. Hiyo siku ametoka kutoa mtoto kidney, akienda kufika airport alikutwa mapicha zake zimejaa kila mahali, most wanted criminal. Si alirudi? Hakukaa, si ndio huyo alishikwa saa hiyo alia kama mtoto. Nani angejua kama OCS atashikwa kama si Mungu amesimamia pale? Mkiamini, mkijua hii maneno, wale ambao wanasimamia wanafanya nini, na tushikane tukemee kabisa, Mungu awa expose, walai itafanyika hii maneno, watakuwa exposed na hii maneno itaenda vizuri vile inafaa kuenda. Kwa sababu hatuwezi kujua sasa kwa nini atake huyu ambaye aliogopea hii kesi mwanzoni, akasema wamemkataza huyo nini DCI Fred, na leo aje kutaka kuendelea, ataka kuendelea nayo. Je, wakimpigia simu tena wamwambia achane nayo itakuwaje?
Haya, tukiangalia pia huyu Ofisa Njagi. Ofisa Njagi alikuwa commission, na pia tutahitaji Apostle nani Elijah akuja atuambie, atufasirie hiyo mission yenye Njagi ilikuwa ni mission ya aina gani? Kwa sababu Njagi ameonekana last minute yenye watu washaanguka chini. Akatoka, oh, I was in a mission, I was in a mission, I need a gun, I need a gun. Walimwacha aje akakuja kirahisi hivyo. Alafu ako na microchip kwa kichwa. Alafu tukiangalia, tukumbuke hiyo video ya ule mvulana walikuwa wanaenda kwa nyumba ya Champe, na huyu msichana ambaye alimuchanganya Njagi ndio akashikwa. Si walikuwa wavulana wawili, huyu mmoja alikataa kuongea, huyu mwingine akacooperate, yule alikuwa amevaa white. So kumbuka alisema huwa tunawekewa kitu kwa mwili, kwa kichwa, hata uende wapi, hata ujifiche wapi, mpaka watakupata tu. Sasa amuoni Njagi kama ameweka hiyo microchip kwa kichwa? Amuoni kama maisha ya Charles iko kwa shida, kwa sababu ni yeye alienda akamchunga kwa hospitali na aliachwa na guns mbili, ya Officer Charles na ya ofisa huyo mwingine aliyelala chini huyo. Sasa imeenda wapi? Na Njagi alivyoshautiwa na Dave aka break into silence pale, sasa akaanza kubehave vile amekuwa akibehave kule. Na usisahau amekuja akiuliza Dave, wewe unakula hapa na umesahau babako anakula nini huko? Amejua mpaka kwenye studio iko. Amejua mpaka kwenye studio iko, na amejua baba ya Dave anakula nini, na anajua baba ya Dave, na anajua kama Dave hakuenda kumsave. Hiyo yote maswali yote alikuwa yauliza yale yote, na amejua kama Charles amemwacha kwa hospitali kwa hali mbaya. Sasa kwa nini asikumbuke kwenye gun ameiweka? Tuamini yupi hapa? Mnaonaje? Huyu Njagi inafaa basi asikae karibu na wakina Dave, si ndio? Kwa sababu wako na microchip, itolewe na akaekae mbali kidogo, kwa sababu arudi sawa, tujue alikuwa kwa mission gani, kwa sababu hawa wakina Chorea hawawezi kumwacha Njagi bure. Usisahau kila mahali wamekuwa wakikimbia, area 1, area 2, area 3, area 4 yenye alinunua mpya hiyo. Pia watu hawajaifika huko, yenye Champe alituma location kwa nani, kwa Mofa, ikabidi achukiwe na nani na Chorea mpaka leo. Kule pia nani anakujua kila mahali, movement zote zote Njagi anazijua. So do you think ingekuwa rahisi kwa hao wakina Chorea kumwachilia Njagi tu hivi hivi bure? Si rahisi. Kuna kitu kinakula kingine hapa, na lazima tuombe Mungu atuexpose hiyo kitu ambayo inakula ingine ni gani jamani? Atuexpose tujue ni nini inakula ingine hapa, kwa sababu hapa tuendelee tu kuombea Charles, eh? Mungu amlinde kule yuko. Hawa wanaompangia mabaya wasimkute, wasimfikie kabisa, na mipango yao mibaya ibackfire. Wale wanaompangia mabaya hata before wamfikie, biwakute huko, kitu wafanyikie huko huko, wakatokomena huko kabla wamfikie huyo Officer Charles na huyu nani, huyu Dave, si ndio? Watu wangu, tuendelee, msiwatch tu hii video ukiiacha. Like video kama hizi ziende kuenda tu hao watu wakuwe exposed. Unajua video kama hii inaweza fikia mtu fulani, kumbe naye ashafanyiwa kitu kama hii na hawa watu ambao wanaexposiwa hapa, ukute pia inatusaidia kwa njia nyingine. Tuendelee na hiyo moyo ya kuniviewia video zangu na kunilaikia. Mimi nawaombea kila siku, Mungu awalinde, msikutane na hao watu wabaya, hao wa kutesa watu, na wale ambao wamekuwa kwa mountain yenye imewapitishia mambo mengi sana, Mungu awakutane tu, Mungu awakutane tu, awafungulie njia zenu. Wale njia zenu zimefunga, Mungu awafungulie tu njia zenu, mambo yenu yaende sawa, yani mubarikiwe tu sana na mshinde salama, na Mungu awalinde kabisa. Like this video, subscribe kindly kama huja subscribe, si ndio? Tuendelee kusonga mbele. Nawapenda sana watu wangu, my family. Mungu awalinde kabisa na awabariki, mshinde salama.